Linda mali zako kwa mkojo wako mwenyewe. Unaweza ukawa na mali, uko mbali na mali zako, umenunua nyumba, umenunua shamba, umenunua kiwanja. Nilipigwa simu moja na mzee mmoja ambaye alinunuliwa shamba na kijana wake ambaye anakaa Ulaya. Alinunulia shamba kama heka 20 kwa ajili ya kulimalima na asset ya familia. Lakini kwa bahati mbaya shamba lile likaingia mikononi mwa matapeli. Kuna mtu akajifanya kama anataka ukodi kulima, akawaahidi hela nyingi, akaenda anajua mwenyewe alifanya hujuma gani mpaka lile shamba akalichukua. Sasa nataka nikuelekeze mpendwa mtazamaji, kwa watu wa TikTok wenyewe niweza kama ni wageni, lakini watu wa YouTube wanajua nguvu za mkojo. Unaona, mkojo wako una nguvu ya kukulinda na ubaya wowote wa adui. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Sasa unapokuwa na mali, na mara nyingi hii kunyang'anywa nyang'anywa mali hizi huwa ni laana za ukoo. Unakuta katika familia yako au ukoo wako, upande wa baba au upande wa mama, mali haitakiwi kuzidi labda ujenge kajumba kamoja kakuishi basi. Ukiongeza nyumba ya pili ya tatu, tayari magonjwa yanaingia, mikosi inaingia, mabalaa yanaingia. Unaona? Sasa mkojo una nguvu ya kuharibu laana zozote. Kwa chunguza sana, kama umedhulumiwa mali, umedhulumiwa nyumba, umedhulumiwa kiwanja, chunguza asili ya ukoo wako mkoje. Kuna familia zingine labda kuna maagano, hautakiwi kumiliki mali. Sasa unajitoaje kwenye hizo laana? Kwa kutumia mkojo wako mwenyewe. Utanishangaa napoongea mkojo, soma katika Biblia. Kama wewe ni Mkristo, soma kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 15. Kila mtu na atumie maji ya kisima chake mwenyewe. Ninapoongelea kisima namaanisha kwa mfano kwenye nyumba mnaishi watu watano. Ukichimba kisima vitano sita, nyumba yote itajaa mashimo. Kisima chako mwenyewe ni mkojo wako mwenyewe. Unaona mpendwa mtazamaji, sasa utawezaje kulinda jina lako ili mtu asikufanyie hujuma, ili laana za ukoo ambazo zinazuia usimiliki mali zisikufuate wewe? Unatakiwa na vitu vifuatavyo. Utachukua chupa ya maji kama hii. Ukishachukua chupa ya maji kama hii, sasa uweke mkojo. Sijaweka mkojo hapa. Sasa haya ni maji, lakini utabadilisha, weka mkojo wako wa kwanza wa alfajiri, wa asubuhi, mkojo wa kwanza kabisa. Weka chumvi ya mawe kijiko cha chakula, andika jina lako mara 7 kwenye karatasi ndogo nyeupe. Kutoka na karatasi ndogo plain paper kama hii ambayo haina mistari kabisa, andika jina lako mara 7. Halafu weka ndani ya hii chupa ambayo umeweka mkojo wa alfajiri pamoja na chumvi ya mawe. Weka hii karatasi ndani ya hii chupa, funika. Halafu utaanza kunuia huku unatikisa hii chupa. Kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe, hakuna mali yangu itakayopotea. Kama ni laana za ukoo ambazo zitasababisha nisipokee mali, nisiwe tajiri, hizo laana naziamrisha zife. Lakini kama tayari umeshadhulumiwa, utasema nalinda mali zangu, shamba langu fulani, nyumba yangu fulani, kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe. Hakuna mtu yoyote atakayekuja kuharibu mali yangu wala kunifanyia kitu chochote kibaya. Utatikisa huu mkojo kwa muda wa siku 7. Fanya siku 3. Siku 3 inatosha. Siku ya 4 chukua hii chupa, nenda kaitupe mbali na nyumbani. Na kwa wewe Mkristo, kama ni Mkristo, soma kitabu cha Zaburi sura ya 35. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Kwa hiyo unamwambia Mungu, Mungu na ukabidhi vita vyangu. Umesema kwamba utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Baada ya siku 3 chukua hii chupa, nenda kaitupe mbali na nyumbani kwako. Sema kuanzia leo laana ya kunyang'anywa mali, laana ya chochote kile ambacho kinasababisha wewe upoteze mali ama ufe uiache mali kabla, kwa sababu miaka yetu ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu ni miaka 100. Kwa Mwenyezi Mungu anasema tu hakuna mtu atakaye chini ya miaka 70 au 100. Unaona? Ukishatupa hii chupa sasa, tutaweka silaha ya maangamizi pale kwenye ile mali uliyodhulumiwa.
Au kama hujadhulumiwa mali, basi weka alama ya ulinzi kama nitakavyokuelekeza. Unaona? Utachukua chumvi ya mawe kikombe kimoja, hapo tunaweka alama ya ulinzi sasa. Hata kama umenunua shamba au nyumba, ili usije kafanywa hujuma, weka hii alama. Na atakayecheza kwenye mali ambayo imewekwa alama ya ulinzi, universe, Mungu atampiga kwa mapigo ya upanga, njaa, tau na wanyama wakali. Yaani yule akikudhulumu na umeweka hii alama ya ulinzi, na kuhakikishia Mungu asipompiga atapiga mtoto wake au mtu yeyote wa familia yake ambaye anamhusu. Sasa ili kuweka alama ya ulinzi kwenye ile mali, na umenunua nyumba, shamba, ili usije kadhulumiwa au tayari una kesi, kwa hiyo lazima ulipize kisasi kwa mali ambayo umenyang'anywa. Utachukua chumvi ya mawe kikombe kimoja, ubani msafi nusu kikombe, ubani maka wanaita, mafuta ya mzeituni olive oil nusu kikombe, mchanga wa hapo hilo eneo ambalo umedhulumiwa au unataka kuweka alama ya ulinzi ili watu wasije kukuhujumu, utachukua mchanga wa hapo kama kikombe kimoja au viwili kwa hilo eneo. Halafu utachukua na maji yaliyolala hilo eneo. Unaweza ukaenda pale jioni, rusha kachupa ka maji pale, acha alale pale usiku, giza moja liishe, yani usiku mmoja upite. Kesho yake ufiche fiche ili watu wasione, usije akaichukua ile chupa. Kesho yake nenda pale, amka hata alfajiri, changanya hivyo vitu vitano nilivyokuelekeza. Sema naweka alama ya ulinzi katika ardhi yangu, katika nyumba yangu, katika shamba langu. Yeyote atakaye nidhulumu, ama huyu mtu ambaye amenidhulumu mpaka tumepelekana mahakamani, Mungu naomba utete, upigane naye. Hakuna mtu yote anaweza kupigana na Mungu. Hakuna mtu anaweza kushindana na universe. Chimba kashimo kadogo pale, fukia nusu ya ile mchanganyiko, alafu nusu iliyobaki nyunyiza kwenye ule uwanja. Yoyote atakayepita pale kukudhulumu ama anakudhulumu ama anakufanyia chochote, universe itampiga kwa mapigo ya magonjwa, mapigo ya upanga, maajali ajali, wanyama wakali. Universe inaweza kamuinulia mtu mkorofi, kwa sababu tayari umesha manifest pale. Upanga, njaa, town, njaa ni kufilisika. Yoyote anayekudhulumu anaweza kafilisika, kwa sababu hakuna mtu anaweza kupambana chumvi ya mawe au Mungu. Halafu na upanga, njaa, town, wanyama wakali, magonjwa yasiyotibika. Kwa hiyo anaweza kapigwa kwa mapigo manne ya upanga, maajali ajali, ya kumwaga damu, njaa, kuishiwa, kufilisika, town, magonjwa yasiyotibika, wanyama wakali, watu wakorofi. Chumvi huwa ni hatari kama ukiiweka katika ardhi yako. Na kama unalinda shamba lako au nyumba, hakuna mtu yote atakayewaza wala kusogelea pale kukudhulumu. Na jifunze sana kumwamsha mtu wako wa ndani. Hata kama umemkabidhi mtu akulindie nyumba, jifunze kuchukua hata picha yake ilalie chini, aiweke hata chini ya uvungu, weka na chumvi. Universe itakuonyesha katika ndoto, huyu mtu uliyemweka anaweza akahujumu mali yako. Unaweza ukamuota labda anakutukana. Kama ukimuota ndoto yote mbaya, mtoe kwenye hiyo mali, usimwache hapo, anaweza kufanyia hujuma. Ama wakati mwingine mtu anaweza akakuloga usikanyage pale, uishiwe pesa, usiweze kumalizia ile nyumba. Unaona? Au mtu anaweza kufanyia kitu chochote kibaya. Yaani kwa mfano mtu anajenga nyumba inakaribia rent, au ukishapiga tu bati umekabidhi mtu kukaa, yule mtu hatoki pale hata miaka 20. Kumbe amekuzika, usifikirie nyumba wala usifuatilie hata kuimalizia. Kwa hiyo jifunze sana kuweka chumvi ya mawe kwenye eneo lako. Inachukua wiki 6 tu, yule mtu anakimbia anaondoka. Akilazimisha ukaa pale, atapokea mapigo ya upanga, njaa, tau na wanyama wakali kama nilivyofundisha. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Kwa leo niishie hapa mpendwa mtazamaji, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Sasa kama una kesi na mtu mahakamani, labda ameshadhulumiana, fanya nilivyokuelekeza. Kitu cha kwanza, roweka jina lako kwenye mkojo wako kwa siku 3. Siku ya 4 tupa ile chupa kama nilivyoelekeza, alafu weka alama ya ulinzi kwenye ile eneo ambalo mnagombania. Akata alfajiri pale, kachimbie na nyingine umnyunyize pale. Halafu ili akikuona aogope. Yaani akikuona hivi hawa anaogopa, hata anakuona hivi anaangalia upande, hataki hata kuona. Tumia hii dawa inaitwa KKK, Triple K. Hata kama uko naye mahakamani, ukipaka hii dawa hawezi kukusogelea. Hawezi kusogelea. Hata akisogea atakuwa anajificha, yaani kuona anajificha. Baada ya muda, ndani ya wiki 6 anaweza akakimbia ama akakuachia mali yako. Hata kama kesi itaenda, lakini tayari tumeshamdhoofisha. Hawezi kufanya kitu chochote pale. Lakini pia unaweza ukachukua jina la huyo adui yako ukazika chini ya ardhi. Unaona? Ili Ili moyo wake, unajua kuna watu wengine huwa akikudhulumu anaenda kwa mganga kukudhoofisha, kukupeperusha. Waswahili wanasema kukupeperusha, ili usifikirie ile mali wala usiwaze kumpeleka mahakamani. Unashangaa tu kuna mali, kuna nyumba, basi bwana Mungu atanilipa. Hamna, umepeperushwa. Sasa ili yeye apeperuke, sasa utachukua jina lake huyo aliyekushtaki ama ukudhulumu mali, weka nani, kojoa mkojo wako alfajiri, chimba kashimo, andika majina yake mara tatu, weka ndani ya hilo shimo majina, angalie juu, weka chumvi ya mawe, malizia mkojo wako, sema ninakupeperusha katika maisha yangu, usinitafute wala kunifikiria. Fukia huyu mtu, kesi inaweza ikaenda ikaenda ikaenda, baadaye akapuuza akakuachia. Kwa hiyo na Mungu huwa ana tabia moja, akikupa mali ukawa unaziachia ovyo, anakunyang'anya, anawapa wenye nguvu ambao wanaweza kupambana, kwa sababu ukisoma Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa Mungu anapokupa mali usikubali mtu yote akunyang'anye kirahisi rahisi. Asante mpendwa mtazamaji, wasipende kwenda zaidi ya dakika 10. Usahau ku like, share na kusubscribe katika channel yangu, lakini kumbuka kutumia hii dawa ya KKK. Ni dawa yenye mvuto mkali wa pesa na mali, ulinzi, na hakuna mtu hata kama mtu kama kushtaki, ukipaka hii atakuwa anakuona tu anakupuuza. Tusisahau pia kutumia nguvu ya mkojo. Mkojo wako ni silaha kubwa sana, kubwa kubwa. Napokea message nyingi mno, zingine huwa siwarushii. Haya, bye.